Ya Supa Breakfast.
E bwana, ripoti ya kitabibu kutoka hospitali ya gereza la Isanga iliyopo katika mkoa wa Dodoma imeonyesha mshtakiwa wa kwanza katika kesi ya mauaji ya mtoto mwenye ulemavu wa ngozi Padri Elipidius Rwegoshora ana akili timamu. Hivi unajua kuna kifaa kinakupima kinasema huyu Lupokela ana akili.
Au bana au akili zake bana hazijakaa vizuri.
Kifaa fulani au huyu jamaa ana akili.
Kuna kesi kadhaa tulizishuhudia baadaye zikitolewa taarifa kwamba bwana huyu mhusika hakuwa na akili timamu.
Sasa unajua kuna wakati niliwaza hiki kifaa cha kupima utimamu wa akili kingekuwa kinapelekwa madarasani kuanzia darasa la 4.
Mapema.
Yani mnakipeleka pale darasani. Mkifika sasa, mwalimu, rudisheni nyumbani,
Mnajua watu wanaofundishwa pale. Mtapata kazi kuwafundisha hawa.
watafutieni issue zingine humu darasani hawatoboi.
Kwa sababu tayari tushapima.
Maka kile kifaa ukifika huyu wewe.
Sasa tutawakatia tamaa wengi.
Sasa lazima tuwe na watu kidogo wana akili. Yaani mtu ambaye ukimwambia hii ni past tense, hii ni simple present tense, anaelewa. Yaani ukimtajia mambo anaenda nayo. Sasa hicho kifaa mimi nadhani kifungwa huko, sababu huku kinatumika kuangalia huyu mshtakiwa mbona anaongea peke yake mahakamani.
Okay.
Usikute ile kosa kafanya hana akili timamu. Sasa bana, mbali na Padri Rwegoshora wa kanisa Katoliki, washtakiwa wengine katika hiyo kesi ya mauaji ya kukusudia dhidi ya mtoto Asimwe Novat ni baba mzazi wa huyo mtoto Asimwe. Sasa Novat anaitwa Novat Venant huyu, lakini yumo Nurdin Amada Masud, yumo Ramadhani Celestini, yumo Rwenyagira Burukadi Alphonse, yumo Dastani Bruchard, yumo Fwasiu Athman, Gosbet Alkadi na Desderi Everest. Sasa hiyo ripoti bwana ilisomwa jana Jumatatu na Mahakama Kuu Kanda ya Bukoba wakati kesi ya mauaji namba hiyo hapo ilipoitwa kwa ajili ya kusomewa maelezo ya awali. Jaji wa mahakama hiyo Gabriel Mlata alisema ripoti imesema ambayo ilisainiwa na Dr. Enoch Changarawe kwamba huyo mtuhumiwa hana tatizo la afya ya akili wala hana dalili. Kwa hiyo kama amepagawa atakuwa tu ni muru ameamua kupagawa na hii maisha yake.
Alikuwa mzima. Ni mwendelezo ile kesi ya Asimwe, yule mtoto mwenye ualbino, sio?
Yule mtoto Asimwe bwana. Yule mtoto ambaye alipoteza maisha baada ya kufanyiwa na watu. Mbona simu inaita hapa? Niona kama inaita.
Na kwa jana ilikuwa mwendelezo wake, na hiyo ni moja ya jambo. Okay.
Bwana, watu wamegundua bwana yule mzee bwana yuko vizuri tu.
Sawa bwana. Kama shughuli inaendelea na taratibu, ndio maana nasema kama zinaendelea na tunapata updates kama hivi basi.
Hii kesi nzito. Lakini jamani, tukisema tu tuongee kama wahalifu popote pale mlipo mnatusikiliza, kuna makosa ndani ya nchi ya Tanzania sio ya kufanya, na kuna watu sio wa kuambatana nao. Unajua ukijaribu kuangalia hawa wote, ukija kufuatilia hukumu ikitoka, kuna ambao tu wanaweza kukuta hawana hatia. Kwa nini? Kuambatana na baadhi ya watu.
Kuambatana baadhi ya watu, yes, ni kweli, hiyo nakubaliana na wewe kwa sababu unaotembea nao wakati mwingine unaoambatana nao,
Kwa sababu hebu jaribu kuchunguza marafiki zako, kwa sababu likitokea la kutokea unahusishwa.
na wewe unajumuishwa.
Unajua
Labda bwana, hebu Samson Charles, Okay, sasa Samson Charles huyu ukimtazama mzunguko wake huwa yuko hivi, na akitoka kazini labda huwa yupo kwa Lupokela.
Yeah.
Na kwenye kumkamatia tumkamata kwa Lupokela.
Marafiki wanaweza kukuponza sana. Kwa hiyo bwana, cha kufanya mimi huwa ninachowaambia wahalifu wa Tanzania, moja kati ya makosa ambayo hawapasi kufanya ni makosa ya mauaji.
Basi tuende naye. Waache kabisa.
Yaani wewe tuibie tu simu huku mitaani fresh, kata madirisha, chomoa sijui nini, sawa, usifanye kosa la mauaji. Yaani ili ai.
Piga zako utapeli, utapeli huku ambao na wenyewe pia kuna taarifa yake jana nitakwambia.
Sasa kwenye utapeli hapa Dar es Salaam bana sio rahisi. Unajua Dar es Salaam kila mtu
Hao
Dar es Salaam ana experience ya kitapeli.
watu wanawapata.
Yaani hata mtoto akizaliwa leo da kifika
Wewe unataka kuniibia wewe.
kwanza anakuangalia hivi. Unajua ukibeba mtoto mdogo wewe sio babake anakuangalia hivi.
Akuangalia mwenyewe kwanza umehusika huyo au sio mwenyewe.
Yaani dogo wenyewe ana skills za utapeli, yani anakuangalia anasema, huu mbona sio huyu.
Kama sielewi hapa.
Mtoto mdogo ana siku moja anakuangalia sasa, hapana. Na ndugu kama umewahi kubeba mtoto akalia, jiangalie sana.
Kutokea. Unabeba mtoto wa mtu. Bora aliye kidogo.
Sitaki ku experience hiyo. Maana
EastAfricaRadio.
Morning Express ya Super Breakfast.
Bwana.
nimeona wewe Bashungwa bwana ameagiza jeshi la polisi kukomesha utapeli na mtandaoni. Najiuliza sasa kumbe bwana tengo hapa Dar es Salaam kipo na
Bwana, nakuja kuicheki hiyo taarifa hapa tuitafute.
ni msingi sana bwana.
Masuala ya utapeli utapeli bwana huku bwana.
Mtandaoni muhimu bwana, vipi shehe wangu?
Tuone mambo yanakaa vipi. Sijai kusikia Wamasai anatapeliwa mimi. Wamasai? Yaani muru anakuja na nikuta mimi ananiambia hivi, ili ukichukua nani kwenye namba yako ya simu kuna hela imeingia ila amekosewa. Ye. Sasa hiyo hela nataka nimtumie msemoleli. Mimi anamwambia hivi, cha kufanya wewe waambie hiyo hela achukue wao.
Wachukue wenyewe.
Bana, watu pia wanaotapeli mtandaoni mimi naona sio watu wajinga, kwa sababu hawa watu kila siku wanatuma hizi message. Maanake jamani, kuna baadhi ya watu huwaga mnawatumia hizo pesa hizo. Kuna baadhi ya watu huwaga mnawapa hizo hela. Kwa ndo maana unakuta ni moja kati ya swala linajitokezaga kwa wingi kidogo. Ehe. Sasa bwana, wahalifu mtandaoni kwa mujibu wa Mheshimiwa Bashungwa ambaye hata amejiandika kupitia Instagram yake, anasema tunawachemshia dawa ya mwizi, siku 40 zimeisha, wananchi na raia wetu hamjawahi kutuangusha. Hata wizi wa simu kwa mujibu wa Waziri Bashungwa huyu wa mambo ya ndani anasema tutakomesha, zikikamatwa zirudi kwa mmiliki.
Sasa
Mheshimiwa Bashungwa, ukiweza hili,
mbona kama umesisitiza sana Samson.
ukiweza Mheshimiwa Bashungwa, ukiweza zoezi la mtu aliyeibiwa simu ikarudishwa kwa mmiliki,
Ikarudishwa kwa mmiliki kama ambavyo ameandika na kuzungumza.
mimi binafsi naahidi nitakutoa out. Ila huyu out kwake kitu kidogo.
Au zikoke kitu kidogo.
Au sijui nimwahidi nini? Au sijui nimnunulie simu.
Sasa wewe kwanza
Au mimi ikifika 2030 nitakuchukulia fomu.
Akiweza hiyo alozungumza.
Yaani Bashungwa akiweza hili 2030 nitakuchukulia fomu ya urais.
Ila kwamba
Yaani simu iliyoibiwa irudi kwa mmiliki.
Jana alifanya ziara.
Unajua hili swala bana, polisi wamezungumza.
Wewe
Polisi kitengo cha cyber. Sisemi polisi mmetupiga fiksi, ila jamani hiki kitu ni kiko slow mno.
Wewe si muhanga. Kimekukuta.
Yaani
Alafu kile nilichogundua pia watu wengi yani wananchi pia na wenyewe hawana elimu ya kutosha kwamba akiibiwa simu anaweza kuipata. Sema vizuri. Hiyo moja. Lakini mbili, wengine walishakata tamaa pengine baada ya kuona ufuatiliaji ni mkubwa vile vile.
kwa sababu ngoja nikwambie, huu ufuatiliaji unachekesha kwenye jambo moja. Ufuatiliaji wa simu zilizoibiwa unachekesha jambo hili. Kwa mfano, ukitumia simu kihalifu unakamatwa. Yaani labda kwenye kupanga mauaji nini na nini. Unashtukia mtu amedakwa. Nakumbuka nilifuatilia makala ya mauaji ya bilionea Msuya.
Alikuwa anapanga njama.
Kuna makala moja aliandika ndugu yetu anaitwa Daniel Mjema pale Mwananchi. Ile makala aliandika karibia wiki nzima bana, inatetemesha. Big up sana kwake Mjema.
Ile makala ukiisoma ndugu yangu, jinsi ambavyo polisi wa kitengo cha cyber walijipanga mpaka kuja kuwakamata wale watuhumiwa kule Kigoma.
Na kuifuatilia yani.
Kigoma. Mtu anadakwa Kigoma stendi. Mauaji yametokea Mijohoroni Moshi.
Lakini mwisho wa siku
Kwa simu. Umeelewa?
tata mpaka mtu kadako.
Ya, sasa simu kwa wahalifu zinapatikana. Naye ni mhalifu anadakwa, lakini zilizoibiwa.
Ambazo ameiba mtu ambaye mpo naye hapa hapa Dar es Salaam.
Yaani afu sasa afu Mheshimiwa Bashungwa sasa hivi nilikuwa tumwambie dili lingine. Sasa hivi kuna watu wanacheza.
Wanazifresh zile bana. Wako watu wengine wanazichezea.
Kuna watu wanacheza na baadhi ya wanausalama ambao sio waaminifu.
Okay. Hapo nimekuelewa.
Wanafanya hivi, unauziwa simu, ukitia tu line, hiyo imemkuta mshikaji wangu yuko Arusha anaitwa Emmanuel. Ukitia tu line bwana, unatafutwa. Bwana vipi, hii simu ya wizi na imefanya uhalifu Dodoma, aliambiwa hivyo.
Watu wa hapa. Sehemu fulani.
Tena imefanya mauaji.
Mnasemaje?
Jamaa tumchukue tumpeleke Dodoma. Anapigwa pigiwa masimu pale, anapigwa utatoa utoi. La hasha, sijui milioni 2. Kuna huo mtindo pia.
Alafu nenda mambo yako. Niliona pia kuna moja ya rafiki yangu, yeye alitumia simu kama hivyo, lakini hakujua kama imeibiwa sehemu nyingine. Sawa? Hapa yeye alikamatiwa Arusha kaletwa Dar es Salaam. Lakini mwisho wa siku kuja kuwakamata wale wahusika sasa. Si unanielewa Samson? Yaani yes, mtu kama watatu tunamuita ambaye ameuziwa ile tambo.
Yeah.
Vijana siku hizi.